Hujambo, karibu katika kipindi cha kusimulia hadithi. Leo tunataka kusoma hadithi nzuri kutoka kitabu kinachoitwa Joto la Moyo. Kimeandikwa nami Wafula wa Wafula na kuchapishwa na kampuni ya Storymoja. Hebu tusome sura ya 3 ukurasa wa 10. Tunaanza. Miezi kadhaa ilipita nikiwa nyumbani, sijaenda shuleni. Wanafunzi tuliofanya nao mtihani wa darasa la 8 tayari washaingia katika kidato cha kwanza. Mimi nilikuwa bado niko nikisubiri Ami anisaidie. Kila nilipoenda kumkumbusha kuhusu karo niliyohitaji, hakukosa kauli ya kunisubirisha zaidi. Mara hajalipwa mshahara, mara miezi kadhaa imeisha na shughuli nyingi, mara mke wangu amerudi kwao akidai nimlipie mahari zaidi, mara mtoto wangu ana hili au lile. Visingizio havikuisha. Siku moja nilienda mtoni kuogelea licha ya ushauri wa nyanya. Nilifurushwa na mamba nusura aniue. Jioni hiyo babu yangu mzee Oste aliniita. Bwire. Naam babu. Maliza kupasua kuni hizo uje hapa. Nina jambo la kukunena nawe, babu alisema. Do! Babu ashajua yaliyonipata mtoni au vipi? Sasa nitamwambia nini? Nilijiwazia kwa dakika kadhaa. Umenisikiliza wewe? Mbona kuongelesha na naongea nawe ile hali umekimya tu? Nimekusikia babu. Nitakuja. Mwito wa babu ulinitia wasiwasi mno. Nilijua chuma changu tayari kilikuwa motoni kwa kuukaidi ushauri wa nyanya. Hata hivyo ningefanya nini? Nilikuwa nimechoka kukaa nyumbani kutoka asubuhi hadi jioni bila kufanya kazi maalumu. Hayakuwa mapenzi yangu kufurushwa na mamba mtoni. Nitaenda tu. Ima faima. Alinikazia sasa. Nitatoroka nitafute wapi? Au niende mjini kutafuta kazi? Nilijiambia kimoyomoyo. Babu na nyanya waliketi kwenye vigoda, kila mmoja akinitazama kana kwamba wote walikuwa tayari kuniambia jambo moja. Ungedhani ni mahakimu waliokuwa tayari kukata kesi. Umeziingiza kuni zote ndani? Babu aliuliza. Nyanya, nimeziingiza. Naam, nyanya. Nimeziweka zote hapa. Kigogo kimoja ambacho sijakipasua ndicho kimebaki nje. Nitakipasua kesho, nilimjibu. Tulikutafuta hapa mchana na hatukukupata, babu alisema huku wasiwasi umenijaa hata zaidi. Nimejaribu kuwasiliana na ami yako kuhusu ahadi ya kukusomesha, lakini yaonekana bado hayuko tayari kuitimiza. Leo nimemtafuta mnunuzi wa shamba na amekubali kununua kikata kimoja cha shamba lililo hapa karibu na mto, na kisia kwamba pesa hizo zitatosha kukulipia karo kwa muhula huu, muhula wa pili na muhula wa tatu, lakini tutatafuta nyingine baadaye. Unauza shamba babu? Nilimuuliza nikiwa na mseto wa furaha na huzuni. Ni kweli kwamba nilithamini sana elimu, lakini habari za kuuza shamba na au la karo ilikuwa limeniacha wasiwasi. Lisilobudi hubidi, mjukuu wangu, babu alinijibu. Ninaamini utanunua mashamba mengi utakapofaulu katika elimu. Nimemshukuru, nikashukuru, nimemshukuru babu. Mnunuzi ataniletea pesa kesho, kwa hivyo jiandae nikupeleke shuleni kesho kutwa, babu alimalizia. Hiyo ndio hadithi ambayo tumeisoma. Sasa wewe unaanza kusoma sura ya 4 ukurasa wa 13. Mimi nimekuwa msomaji wako Wafula wa Wafula, tena mwandishi wa kitabu cha Joto la Moyo, kimechapishwa na Storymoja Publishers. Hadithi hii ni nzuri sana kwa mwanafunzi wa darasa la 6, 7 na 8.